Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Naam, twende pamoja kwa matokeo haraka, twende pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kwa matokeo ya pamoja. Karibu mtazamaji wa Channel 10, hii ni Twende Pamoja na mimi ni Albert Kilala. Niko hapa kwa niaba yake Shaban Kisu, mwendeshaji wa kipindi hiki. Lengo ni kuletea maswali na majibu, uchambuzi na maelezo. Wewe pia utakuwa sehemu ya kipindi hiki. Utapiga simu katika namba utaona kwenye runinga na muda utofika ni 0735 334, lakini pia nitakupatia namba ya kutuma ujumbe mfupi ili uwe pamoja nasi, tuende pamoja kwa matokeo haraka kuuliza maswali katika mada tunayokwenda kuizungumza. Mtazamaji, karibu sana. Ni siku nyingine tena tarehe 20 katika kipindi chako cha Twende Pamoja. Tumemwalika mgeni ambaye atakuwepo hapa kwa lengo la kutoa ufafanuzi na maelezo. Mada yetu kubwa tunazungumza hapa maendeleo ya TRC katika awamu ya sita. Nazungumza TRC kwa maana Tanzania Railways Corporation ama shirika la reli la Tanzania. Je, maendeleo ni yepi? Nini kimefanyika? Fedha nyingi za walipa kodi pamoja zile ambazo zinatumika za mkopo na kadhalika ziko hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya pamoja. Je, mambo gani makubwa yamefanyika? Atakayetoa ufafanuzi na uchambuzi wote tunaye mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la reli Tanzania, si mwingine Bwana Masanja Kadogosa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana kufika kwa wakati na kuitikia wito wa kufika kwenye kipindi hiki kwa lengo la kutoa ufafanuzi maendeleo ya shirika letu la reli hapa nchini Tanzania chini ya usimamizi wa kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Asante sana.
Awali yote ningependa kufahamu katika awamu hii ya sita kama TRC, nini hasa kikubwa masuala mbalimbali ambayo yamefanyika chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan? Karibu.
Ya, kwanza niwashukuru sana Channel 10 kwa kutupa nafasi kama shirika la reli, lakini kama taasisi ya umma kuja kuhabarisha wananchi yale ambayo yanatokea katika taasisi yao.
Ndio. Ndio.
Sasa umesema specific kwa ajili ya awamu ya sita.
Ndio.
Jambo ambalo ni muhimu sana kwa Tanzania kujua ni kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Na mambo mengine ambayo tutaenda kuyazungumza baadaye unaweza usiamini kwamba yamefanyika ndani ya awamu ya sita ambayo tunazungumza ni miezi kama 18 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwaka mmoja kama na nusu.
Sasa.
Ya, katika awamu ya sita kama shirika kuna vitu vingi sana vimefanyika na pengine nizungumze vile ambavyo ni vikubwa.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kwa maana ya reli tulionao sasa hivi tumeongeza mabehewa, kulikuwa na mabehewa nafikiri ilikuja kama 44 kwa ajili ya mzigo, lakini vile vile tumeajiri mpaka sasa tumeajiri takriban wafanyakazi 666, wafanyakazi wapya 666.
Ngapi? Ndio.
Lakini vile vile tumepandisha madaraja wafanyakazi 2002. Hayo yote yamefanyika ndani ya huu muda. Lakini vile vile tunapozungumza tumenunua locomotive mpya tatu ndani ya huu muda, lakini vile vile tumefanya wanaita refurbishment au kukarabati wa vichwa vya sogeza vile vidogo vile. Watu wa reli wanavijua, kuna vichwa vyetu kule vikubwa na vile vidogo 7. Kwa hiyo hiyo ni tunazungumzia reli kwa maana ya reli tulionao sasa hivi.
Ndio.
Na tunapozungumzia mwezi ujao tutapokea mabehewa zaidi ya 22 kwa mapya ya kama yale ambayo unaonaga inaitwa deluxe, reli ile luxury ile.
Ndio.
Tutapata mabehewa mengine zaidi. Kwa hiyo huo tunazungumzia ni hiyo ni miezi 18. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana kwa Tanzania wajue, Mheshimiwa Rais alipoingia na alihutubia bunge, nafikiri ilikuwa April. Aliahidi kwamba ataendeleza miradi yote ambayo anaikuta, lakini mojawapo ilikuwa katika ujenzi wa standard gauge. Na ujue kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia alikuta tuna vipande viwili kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora. Na hivi vipande viwili kimoja kilikuwa kinaelekea kwenye asilimia kwa 80 na kuelekea asilimia 90, lakini kingine tutazungumza kwenye asilimia karibu 60.
Ndio.
Lakini unapozungumzia sasa hivi kwa mfano kipande cha kwanza tuko asilimia 97.47, Sehemu kubwa ujenzi kwa maana ya ile njia kuu tumeshamaliza.
Ndio.
Tumebakiza ujenzi wa kuingia bandarini. Lakini kipande cha pili tunazungumzia tuko asilimia 89.07 na yenyewe tunaendelea vizuri sana. Kipande cha sasa hivyo ni vipande ambavyo tulikutana navyo, lakini ukiacha vipande ambao ameviendeleza, alisema ataanzisha na zingine vipande vingine. Tumeanza kipande cha Dar es Salaam, amini cha Mwanza kuja Isaka kilomita 241 ambao sasa tuko asilimia zaidi ya 12.8, na kuna kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora. Jue la msingi tuliweka hivi karibuni na ujenzi wenyewe unaendelea, tuko asilimia takriban asilimia tunaelekea asilimia 2 sasa hivi. Kwa maana kwamba tuko kwenye mobilization hiyo, kujengwa nyumba za wakandarasi na za washauri waelekezi kwa maana ya consultants, lakini vile kutengeneza nini, kufanya studies, geotechnical investigation, kufix ile alignment, hivi vitu vinafanyika. Loti ya nini kipande cha 4 ambao unajua kwamba tulisaini hivi karibuni, serikali tayari ishalipa dola milioni 106 na mkandarasi unaozungumza sasa hivi yuko site.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona vitu vyote hivi vimetokea ndani ya muda mfupi sana, na ujue kwamba ujenzi wa reli unahitaji mapesa mengi sana. Kwa hiyo vipande viwili vimeongezeka vitatu. Lakini kitu kingine ambacho tunapozungumza sasa hivi, kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma, tuko katika hatua za mwisho kabisa katika mambo ya manunuzi, na tutapata mkandarasi na wakiwa tutapata mkandarasi, na kinyewe ndani ya mwaka huu tunaweza kuanza ujenzi vile vile kwa maana ya kutoka Tabora kwenda Kigoma. Na kuna kipande cha kutoka Uvinza ambao kinaunganisha Burundi, kwa maana kinaenda mpaka Msongati, Gitega. Gitega ni mji mkuu wa Burundi kama sisi ilivyo Dodoma.
Ndio.
Ya tunaenda mpaka pale tunapozungumza mwaka huu tulitangaza, nafikiri kama tunazungumzia kama takriban miezi miwili iliyopita tulitangaza, na kama wiki mbili zilizopita wakandarasi walienda kupita kwenye njia kuangalia, na kwenyewe kutokana na makubaliano hizi nchi mbili sasa, Burundi na Tanzania, mpango ya ujenzi na yenyewe inakuja, kwa maana ya feasibility study tumeshamaliza, study zote zimeshamalizika, kishabakia ujenzi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yamefanyika ndani ya muda mfupi sana, na huwezi ukaamini.
Ndio.
Yes.
Haya, mtazamaji, hayo ndio yamefanyika ndani ya miezi 18 hii toka Mheshimiwa Rais kuingia madarakani. Tunaangazia serikali ya awamu ya sita, tunazungumza kiasi cha fedha kwanza, ajira zilizotokea, tumeambiwa zaidi ya watu 666 wameweza kuajiriwa, lakini kama haitoshi bado kuna wafanyakazi wamepandishwa madaraja. Lakini hiyo haitoshi, kumbuke tulikuwa kuna miradi miwili mikubwa ya kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora. Hivyo ni vipande ambavyo vimefanyika katika awamu ya tano akati chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tunatarajiwa hapo vipande kadhaa ambavyo vimefanyika Mwanza, Isaka, tumeambiwa hapa Makutupora, Tabora, Tabora, Kigoma, Uvinza, Burundi na kadhalika. Hayo yote yamefanyika ndani ya kipindi hiki cha awamu ya sita. Mtazamaji, hayo yanafanyika si tu kuwekeza kwa kusema kwa maneno, bali yamewekezwa pamoja na fedha zimetajwa hapa zaidi ya milioni US, pesa za Kimarekani milioni 100 zimekuwa hapo kufanya kazi hizo. Kuna mengi yamefanyika, lakini mtazamaji anataka kufahamu tunapozungumzia masuala zima ya utekelezaji huu wa SGR, lakini inakwenda sambamba na ajali mbalimbali zinazotokea. Namna gani kama shirika la reli limejipanga kukabiliana na ajali zinazotokana na utumiaji wa hii reli ya kati inavyoendelea pamoja tunapokwenda huko, ili kuhakikisha kwamba hakuna tunasema nini? Tunasema kwamba inawezekana kuna watu wanafanya sabotage za makusudi ili kurudisha nyuma maendeleo haya. Kama shirika imepanga namna gani?
Labda nizungumze kumalizia hii ya mwisho kumalizia. Nimezungumza dola milioni 160 kwa kipande cha 4 tu.
Change.
Lakini kipande cha tatu tumetupa zaidi ya dola milioni 265.
Okay.
Lakini ujue vile vile kipande cha kutoka Mwanza Isaka, lakini tumelipa pesa certificate tunazidi kulipa.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa maana nyingine mkandarasi hatudai chochote. Na hata hizo anazomalizia kwa hiyo dola milioni 100 na ni kwa ajili ya kipande cha 4.
Ndio.
Lakini kwa maana ya pesa tumelipa pesa nyingi zaidi ya hizo.
Ni nyingi zaidi.
Unazungumzia zaidi ya pengine tangia wakati huu mpaka sasa hivi unazungumzia zaidi ya dola milioni 700 huko, ambapo ni trilioni moja point something tumeshalipa kwa wakandarasi.
Milioni 700.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nazungumzia kipande cha 4. Sasa umezungumzia kuhusu ajali.
Ajali za treni.
Ajali za treni zinatokea na zingine zinatokea kwa sababu ya njia zetu. Unajua reli yetu ilijengwa kwa muda mrefu sana kwa uchakavu wa njia.
Ndio.
Lakini kuna ajali zingine zinatokea kwa sababu ya uzembe wa human error wanaita wa uendeshaji. Kwa hiyo na kila ajali inapokuwa inatokea huwa tuna kitu tunafanya investigation, yani kutaka kujua chanzo cha ajali. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinaundwa kutoka serikalini, serikali kuu, lakini kuna regulator yetu LATRA, wanaenda kutafuta kufanya utafiti wa kuona chanzo cha ajali ni nini. Lengo lake ni kwanza uwajibikaji lazima uwepo, lakini pili, kama kulikuwa na kosa lilitokea labda la kiuendeshaji kibinadamu, basi msirudie tena, mnajifunza. Sasa hizi ajali zimekuwa zikitokea, lakini kitu ambacho sisi kama shirika tunachukua tahadhari, kwanza kuimarisha zaidi ukaguzi wa njia, inspectors wa njia, kwamba njia tumeweka katika zono mbalimbali, yani kila mmoja amepewa kilomita, wengine 10, 20, kwa wanaangalia. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba kabla treni inapokuwa haijapita watu wanapita kuangalia. Huu ni utaratibu wa kawaida katika uendeshaji, kuangalia njia, kwa sababu kuna ajali zingine ambazo zinatokea kutokana kama nilivyosema, pengine uchakavu wa njia, lakini vile vile na hali
Jiografia, hali ya hewa.
hali ya hewa. Reli kuna kitu kimoja inaitwa kuna kitu inaitwa inabako, yani kwamba jua likiwaka sana, baada ikija baridi reli inapinda. Sasa ikija treni inaweza ikatoka kwenye nini. Kwa hiyo tunajua kuna maeneo, sababu ndani ya shirika tunajua maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa yale maeneo tunahakikisha kwamba kabla treni haijapita, kama kulikuwa na jua limewaka, then tunaangalia kama kuna tatizo lolote linatokea. Lakini kuna vitu vingine vinatokea, kwa mfano kuna ajali moja ilitokea ya Kigoma. Mafuriko. Maji yamepita pale, mchanga ukajaa kwenye reli. Sasa ilipokuja treni pale ika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuimarisha inspection, kwa maana kwamba kila wakati wanapita, lakini matengenezo ya mara kwa mara. Na kitu kikubwa ambacho serikali imekifanya sasa hivi ni kufanya ukarabati mkubwa. Tumefanya ukarabati wa kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Tumebadilisha yale mataaluma ambayo yaliwekwa miaka mingi iliyopita, lakini na uzito wa mataaluma tulikuwa tunatumia ratili 56 tumeweka mpaka 80. Kwa hiyo na huu nini ukarabati unaendelea, kwa maana kutoka kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora kama kilomita 970, ukiacha kipande kidogo tu cha Kilosa Gurwe pale, ambao na chenyewe tutakuja kukifanyia kazi. Lakini vile vile serikali tayari imeshatoa pesa za kutoka Tabora kwenda Kigoma, na tutafanya ukarabati wa kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Kwa hiyo hiyo ni katika juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba reli yetu inakuwa ni salama zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kufanya wananchi kuwa walinzi, kwa sababu kama nilivyosema kuna baadhi ya ajali zinatokea kwa sababu ya sabotage, yani watu wana nini, wana watu waovu ambao ni wachache, wanakuwa na makusudio mabaya, hujuma fulani.
Ndio. Wanafanya hujuma.
Kwa hiyo hiyo tunajitahidi sana ukiacha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambao hawezi kuwa kila mahala, lakini tunashirikisha sana jamii ambayo inaishi kando kando ya reli kujua kwamba hii ni reli yao, na ujue reli hii tunapokuwa kwa mfano tunapoona treni moja inatoka na watu zaidi ya 1200. Atakuwepo shangazi yako mle ndani, atakuwepo mjomba wako. Kwa hiyo kuona mtu anataka kuhujumu reli, kuangusha treni, ujue kwamba huyo ni mtu anataka kuua mjomba wako, anataka kuua. Kwa hiyo wananchi kuwa walinzi wenyewe, na sehemu moja hapo ni kusaidia wananchi ambao wanakaa kando kando ya nini. Kwa mfano tunapokuwa tuna ujenzi sasa tunajenga mashule, tunasaidia kwenye zahanati, lakini vivyo na watu wetu wa mahusiano wanaenda kuzungumza kabisa na wananchi, kueleza umuhimu wa reli, kuilinda hii reli na ina maana gani katika maisha yetu.
Sawa, nikushukuru kwa maelezo mazuri juu ya swali hilo. Sasa nijuze mimi pamoja na watazamaji.
Yeah.
Siku zote tumekuwa tukisikia kwamba kile kipindi vipande vya kwanza kwa maana Dodoma, Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, Morogoro Dodoma, kwamba lini SGR itaanza kufanya kazi na nini matarajio ya bei kwa nauli ya kuweza kusafiri.
Yeah. Ndio.
Kila Mtanzania anataka kusikia na shauku kuona tunaweza kuitumia reli hii, lini tutaanza kuitumia?
Ndio. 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 Yeah, kama nilivyosema kwa maana ya kipande cha kwanza ujenzi umeshaisha.
Ndio.
Ukiacha ujenzi kwa maana ya kuingia bandarini.
Ndio.
Na ujenzi wa kuingia bandarini kulikuwa na vitu vingi, nafikiri inawezekana ukaniuliza huko mbeleni.
Ndio.
Kwa nini umechelewa kumalizika? Lakini kwa maana ya njia kuu tumeshamaliza, na tupozungumza sasa hivi kulikopo na testing kwa maana ya mifumo yetu ya umeme yote wameshafanya, inafanya kazi vizuri sana. Na kulikuwa na testing kwa maana sasa kupitisha train. Nafikiri umeona train ya umeme inapita ambao bado wanaendelea mpaka sasa hivi kutest kwa maana ya mkandarasi.
Ndio.
Na sisi kama shirika tunategemea kwamba mwezi wa 11 tutapokea tutaingia baadhi ya vitendea kazi, rolling stock, mabehewa na vichwa, na tunaamini kwamba kwa maana ya trial run kwa sisi sasa kama shirika ukiacha wakandarasi, kwa sababu wakandarasi wenyewe upande wao watamaliza. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 12 tunaweza tukaanza kupitisha sisi kama shirika trial run. Sasa kuanza ku operation, kuna vitu vingi vinakuja pale katikati. Kuna maana ya regulator. Regulator lazima ajiridhishe na yeye, kwa sababu lazima kuwepo na certification ya kutoa sasa kwamba tutakapokuwa tunafanya trial run na wenzetu wa watu tutakuwa nayo. Kwa hiyo tukienda vizuri pengine mpaka mwezi wa kwanza mwishoni, mwezi wa pili tunaweza tukawa tumesha leta watu kwamba waingie wananchi wa kawaida. Lakini otherwise mtakuwa mnatuona tuna train inaenda Morogoro, tunarudi, kwa maana ya sisi tutaweza kupanda. Lakini kwa maana ya kukaribisha wananchi mpaka tutakapopata ruhusa ya regulator ndio tunaweza. Lakini naamini kwamba kwa sababu haya majaribio tutayafanya kwa pamoja, naamini end of June, end of January or February tutaweza kukaribisha wananchi sasa.
Ndio.
Na kwa sababu umesema swala la pricing, swala la pricing sitakwambia, lakini mpaka sasa hivi tumesha run financial modeling.
Ndio.
Kuna vitu vinaitwa kuangalia gharama zile za kiuendeshaji nachanganya na mizigo, kwamba tunafikiria kwamba price ziweje, kwa mfano kutoka hapa kwenda Morogoro na kutoka hapa kwenda Dodoma.
Ndio.
Pamoja Dodoma tunaendelea, lakini kwenyewe price zao tumeshapata. Sasa kabla hujatangaza price kuna utaratibu.
Ndio.
Kwanza lazima kuwepo na proper consultation ndani ya serikali, lakini vile regulator wetu wana utaratibu, stakeholders, wananchi wataulizwa. Itakuwa ni kitu ambacho tuta debate public, yani tutaenda kwa watu, yatazungumzwa na tutapenda hata nyinyi mtakapokuwa pale mkarusha hata live. Watu watatoa maoni yao kwamba kwa bei hii naona haijakaa vizuri hivi. Kwa hiyo kuna ka process pale itafanyika, na imani kwamba inawezekana kuanzia mwezi wa 12 hiyo process ikawa imeshaanza. Yes.
Aha.
Of course huo ni utaratibu wa regulator sasa, LATRA. Lakini naamini kwamba kwa mawasiliano tulionayo, nafikiri mpaka mwezi wa 12 tulikuwa tumeshaanza kupokea maoni ya wadau mbalimbali kwa ajili ya bei zetu. Lakini kitu ambacho naweza nikawahakikishia Watanzania ni kwamba zitakuwa ni bei ambazo wananchi wataweza kuafford.
Aha.
Yes.
Okay, nisaidie
Yaani wananchi wataweza kutumia usafiri huu kama matamanio ya serikali yanavyotaka. Yes.
Haya, bila shaka Watanzania watakuwa na hamu sana kuangalia hiyo Januari mwakani na magari tunaingia hapo na baadaye kujua za bei na magari watashirikishwa katika kujua bei za kuweza kusafiri.
Yes. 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 Yes.
Lakini nisaidie sasa, mambo mengi sasa hivi yanakwenda kielektroniki, ni pamoja na ununuaji wa tiketi kwenye mtandaoni, lakini kulikuwa na malalamiko na juu ya wateja wenu namna ya kupata tiketi kimtandao.
Yes. Yeah.
Nisaidie, shida ni nini? Je, kuna shida kimtandao ama wananchi ndio wajue kutumia mtandao? Shida iko vipi katika upande wa tiketi?
Okay, sasa kwa sababu tunazungumzia reli mbili.
Ndio.
Tunazungumzia SGR. SGR tutakuwa na tiketi inaweza kupatikana kwa njia ya mtandao, watu watakuwa na prepaid card, yani mtu unaweza ukalipa nauli zako za mbele ukawa na chanja tu na kwa itakuwa ni ya kisasa sana. Na kuna sehemu zingine nafikiri umeona tumeweka kama ATM machine lakini kwa ajili ya tiketi.
Ndio.
Kwamba mtu kama unataka kwenda kwenye dirisha, unaweza kuingia kwenye mashine ukaweka pesa ukakata tiketi mwenyewe. Lakini unaweza ukapata kwenye simu yako. Kwa hiyo tiketi zetu zitapatikana mahala popote, lakini mahala sehemu nyingi. Lakini vile vile tutakuwa na tunataka tutazungumza na wenzetu kwa mfano wa meli. Tutakuwa na meli ambazo zinaenda kwa mfano Bukoba, zinaenda wapi. Tunataka tuwe na uwezekano kwamba mtu anaweza kawa na tiketi moja ya kwenye meli zikaja mpaka sasa. Ni swala la system tu. Kwa hiyo au watu wa BRT, mwendo kasi ile. Kwamba anaweza mtu akatumia tiketi nini ile ile kadi ile ile kwa huko na kwetu akatumia. Kwa hiyo ni swala la kimfumo ambao tunaamini kwamba ndani ya serikali kuna baadhi ya taasisi zinakuwa na huo ushirikiano. Kwa maana ya SGR tutakuwa vizuri sana. Sasa umezungumzia kwa upande wa reli ya zamani.
Ndio.
Ni kweli kwamba tumeenda katika mfumo wa tiketi za electronic.
Ndio.
Kwamba mtu sasa unaweza ukaingia ukakata tiketi kwenye simu yako ya kiganja, smartphone. Sasa unajua before, kabla ya hapo watu walikuwa wanakuja madirishani wanapanga mstari.
Ndio.
Kwa hiyo wanapanga mstari, unasema kwamba nini. Sasa hivi siko kwenye mtandao. Kwa watu wanakata tiketi, mahitaji ni makubwa kwa kweli. Sisi kwa maana ya watu wanataka sana kusafiri na treni, na naamini kwamba kadri tunavyozidi kuboresha tutapata watu wengi sana. Na ni kwa sababu treni ni ukiacha matukio ya hapa na pale, treni ni salama sana ukiacha ndege. Kwa hiyo kutokana na kwamba na wingi wa watu, unakuta tiketi zile kwamba tunapofungua tu watu wanakata tiketi kwenye mtandao zinaisha. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kwa sisi kama TRC, tunajipanga kwamba tuwe na safari katika siku 7, tukiwa na safari hata 6 kwa siku, kwamba kila siku kuna treni inaondoka, itaondoa pressure kubwa sana. Kwa sababu unakuta kama mtu leo amekosa tiketi, kesho anaweza akasema nitasafiri kesho. Lakini sasa hivi kutokana na kwamba tuna mabehewa yetu hayatoshelezi sana, unakuta watu wanagombania tiketi. Sasa sisi kama shirika tumejipanga vizuri. Nimesema kwamba mwezi wa 11 tutapokea zaidi ya mabehewa 22 kama Era Deluxe, ambao pati yataenda Kigoma na sehemu nyingine yataenda Moshi, Arusha.
Ndio.
Na tutaongeza safari za treni. Hiyo ni kutaka kukabiliana na wimbi kubwa la uhitaji wa usafiri. Na hiyo inaweza itapunguza sana wananchi kutu pressure kwamba lazima niondoke leo. Lakini vile serikali kama nilivyozungumza sasa hivi imeshatupa pesa tayari. Tunafanya ukarabati wa mabehewa zaidi ya 36 ya abiria.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba wananchi watupe tu muda. Naamini kwamba tunakoenda kutakuwa kuzuri sana. Serikali ya awamu ya sita iko determined kuonyesha kwamba usafiri wa reli unakuwa ni usafiri ambao watu wanaweza wakautegemea kwa kila siku.
Wakategemea.
Yes.
Haya, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Channel 10 ni Twende Pamoja. Mimi ni Albert Kilala, niko na mgeni wangu hapa Bwana Masanja Kadogosa, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Reli Tanzania. Tuko hapa tukiwa na maswali mbalimbali, tunaangalia maendeleo ya TRC katika awamu hii ya sita. Mtazamaji upo na mimi, endelea kufuatilia. Punde toka hivi sasa nitakuruhusu anza kupiga simu tuzungumze pamoja, ulize maswali kwa mgeni wetu hapa kwa lengo la kupata ufafanuzi. Kumbuka hii ni shirika la kwako wewe Mtanzania na ni fedha ya kwako inayotumika kujenga shirika hili. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu maendeleo yanayofanyika chini ya awamu ya sita. Umetaja mabehewa hapa na lakini pia nisaidia mimi pamoja na mtazamaji, mlikuwa na mkataba hapa na taasisi moja kutoka kampuni moja kutoka Uturuki inaitwa Euro Wagon kwa ajili ya kutengeneza makabati.
Ndio.
Mlivunja huu mkataba.
Yes.
Nini sababu kubwa ilipelekea kuvunja mkataba huu?
Yeah, unajua katika mkataba manunuzi ya umma yanaongozwa na sheria.
Ndio.
Kuna sheria ambazo zinatuongoza za manunuzi ya umma. Na mnapofikia katika hatua ya mwisho mnafunga, kuna kitu kinaitwa mkataba. Na mkataba ule unaainisha kama kwa maana mimi mnunuzi kama serikali, kwa niaba ya serikali wajibu wangu ni upi?
Ndio.
Ambao mmoja wapo ni kulipa. Kwa kuna terms ambazo wameweka, tumewekea kwamba ukifanya hiki nitakulipa hiki, nifanye hiki nitakulipa hiki. Lakini na upande mwingine sasa na yeye ana majukumu yake ya kufanya. Sasa na mkataba unazungumza wazi kabisa kwamba unatoa kwamba ikitokea hiki unafanya nini. Yani ni vitu vyote viko. Kwa hiyo kuvunjia kwa mkataba ni sehemu ya mkataba.
Ndio.
Kwa sababu ndio maana inawekwa mle ndani. Kwa hiyo mkandarasi, supplier au nini, mzabuni huyu, hakuna vitu ambavyo hakutimiliza. Cha kwanza kabisa ni kwamba tuliwekana muda wa kwamba unatakiwa kufikia muda huu umeshatuletea mabehewa. Sasa of course kulikuwa na mambo ya COVID yalitokea hapo, akaandika tukaona pengine ni sababu nini ya ukweli kabisa, tukaongeza muda. Baadaye tena akaja na mambo mengine mengine. Kwa hiyo ikafika sehemu tukaona kwamba sasa amevunja mkataba vya kutosha na haiwezekani kwamba, na hatuoni namna ambavyo tunaweza tukaenda naye mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa kuzingatia maslahi ya taifa, tuka call hiyo clause, kwa sababu kuvunja mkataba kuna clause ambayo inakuruhusu kufanya hivyo.
Ndio.
Na moja wapo inasema kwamba kama mtengenezaji anafika mahala ambao hawezi kutekeleza anachofanya, sisi kama TRC tuna uwezo wa kuchukua hiyo kazi na kuona namna ambayo tutakavyoimalizia. Na tulivunja mkataba vizuri tu, tulimpa warning ya kwanza, ya pili, Hajaweza kutekeleza, basi tukavunja, lakini tulivunja kwa mujibu wa mkataba.
Wa mkataba.
Yes.
Nikushukuru. Ni
Na kuvunja mkataba kama nilivyosema ni sehemu ya mkataba.
msamo wa mkataba.
Yes.
Okay. Nisaidie mimi pamoja na watazamaji. Kwenye upande wa SGR pamoja na hili reli nyingine ya kati, swala la usalama wa watumia barabara pamoja na reli husika ni muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Hatutegemei kusikia kwamba kuna ajali zimetokea kati ya gari na treni ama uzembe mwingine wowote.
Yeah. Yeah.
SGR ikitoka mjini, kituo kikuu huku mjini, baada ya kuvuka Buguruni inashuka chini. Kule mbele watakutana na magari na watu wakivuka mbalimbali. Mtanisaidia, kuna vivuko kiasi gani vitakwenda kwa haraka mpaka hiyo Januari viwe vimekamilika. Lakini kama itoshi, mnakutana na barabara.
Yeah.
Nani mwenye jukumu la kuweka alama ya kuashiria kwamba hapa kuna makutano ya barabara na train?
Okay.
Ni nyinyi Railways ama TANROADS?
Sasa kama nilivyosema kuna reli mbili.
Ndio.
Kwa standard gauge hatutakuwa na shida hiyo ya kwamba magari na treni zinakutana.
Mnakutana.
Tunaita design yetu inaitwa grid separation. Kama unakuta kwamba reli treni hizo tunapita chini, barabara inapita juu, au sisi tunapita chini, I mean tunapita juu, barabara inapita chini. Kwa hiyo ni sehemu yote kutoka Mwanza mpaka I mean kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Mwanza, itakuwa mpaka Kigoma itakuwa hivyo.
Hakuna kukutana.
Hakuna kukutana. Na sababu kubwa ni kwamba unajua treni yetu inaenda kwa mwendo mkali sana. 160, ukiwa unaenda hata kwenye gari 120 unaona inavyokwenda.
Ndio.
Sasa 160 kwa treni ni mwendo mkali. Hata ile kufanya kufika brake acceleration yake inakuwa kidogo ni hatari. Kwa hiyo pamoja na efficiency ya operation, lakini vile vile kwa maana ya usalama hatuwezi kuruhusu hicho kitu. Lakini pili, train tutaifence kote. Na ndio maana kwamba either watu kuna sehemu za watu tumewekea sehemu za kupita maalum. Tutafence sehemu zote kutoka mpaka. Kwa hiyo usalama utakuwa ni mkubwa sana kwa maana, na kuna sehemu zingine by the way ambao kuna wanyama. Kwa mfano kama maeneo ya Ngerengere, baada ya Ngerengere na maeneo ya Mkata kuna tembo wanapita. Kwa kuna sehemu ambayo utaweka ile nini wanaita elephant fencing. Yaani kwa ajili ya kuzuia tembo wasi. Unajua kuna wakati ulishatokea kwamba tembo kagongwa na train.
Ndio.
Sasa hiyo ni hatari kwa train kwa mwendo huu. Lazima tuwe na utaratibu kwamba tembo wanatakiwa kupita mahala ambapo na tunashirikiana wenzetu wa TANAPA kutupa utaalamu wao. Kwa sababu kuna mahoteli unajua mapolini kule yamejengwa. Wanafanyeje kuhakikisha kwamba tembo hawaleti madhara yoyote katika aidha kwenye mahoteli au kwenye mabarabara. Kwa tunashirikiana nao na wameshatupa utaalamu wa kutosha. Sasa umeuliza swali la kwamba ni nani ambao anatakiwa kuweka alama. Na hapa nafikiri unarifaa zaidi treni yetu ya zamani.
Ya zamani.
Sasa katika sheria ya ujenzi mwaka 1100, nafikiri kama sikosei 1962, na sheria yetu sasa, sheria yetu ya reli ya 2017, sheria namba 10 ya 2017 imefafanua vizuri sana kwamba ni nani anatakiwa kuweka alama. Kwa mfano tunapozungumzia alama ya wiso, honi, kwamba driver wa reli anapokaribia hata kwenye makutano anatakiwa apige honi, au kwenye sehemu ambazo kuna activity, kuna shughuli za binadamu anatakiwa afanye. Hiyo alama tunaweka sisi. Alafu na nyingine inaitwa level crossing au wanaita St Andrew crossing, zile tunaweka sisi. Lakini kuna alama zile ambazo ni pre signal, ni early warning ya kwamba nao umekaribia kwenye kuna treni mbele. Hizo wanafanya watu wa TANROADS. Kwa hiyo kuna mgawanyo mzuri sana kwamba naye anatakiwa aweke alama gani. Yes.
Haya, mtazamaji, namba ya kutuma ujumbe mfupi iko tayari kwenye runinga yako. Anza tuandikie ujumbe mfupi, uliza swali ambalo unadhani mimi sitaweza kuliuza, sijauliza, ama nikumbushe nini niulize kwa mgeni wetu hapa. Kumbuka hii ni nchi yetu wote na tunakwenda pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunakwenda pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, na leo tunaangazia juu ya TRC ambaye tunaye hapa mtendaji mkuu. Swali gani unalo? Basi hakikisha unatumia hapo. Utapopata nafasi ya kupiga simu, kumbuka lugha star kutumia ni muhimu sana. Uliza swali yenye msingi, utapewa ufafanuzi. Nisaidie. Nataka kufahamu njia ya kaskazini imefika wapi na namna gani Watanzania wanaenda kuitumia na ufanisi wake na namna gani Watanzania pia wanaitumia.
Yeah. Yeah.
Wasiwasi ulikuwa kuna mabasi kule, kuna ushindani. Utatuambia namna gani inafanya vizuri, lakini pia unisaidie, kuna maeneo ambapo treni hiyo haipiti tena, lakini kuna mataaluma ya reli bado yapo.
Okay.
Nataka kufahamu.
Ya kwa nini bado inaendelea kuwepo na reli haipiti, ama mpango gani hayo mataaluma kuhakikisha kwamba yataendelea kuwepo, labda mtaka kufufua njia hiyo tena. Nisaidie mimi pamoja na watazamaji na hasa wanaokutana na haya mataaluma huko wanakutana nayo. Wasiwasi wetu hapa ni kwamba inawezekana tukawapatia temptation, tukawafanya wananchi wa kawaida wakatamani kuchukua na kwenda kufanya vyuma chakavu ambao watakuwa wanavunja makosa. Inawezekana kwamba tungevitoa ama tungekuwa tunavitumia ingekuwa katika hali salama. Nini hasa kikubwa zaidi tafadhali?
Ya, kwanza njia ya kaskazini tangia tuifungue, kwa sababu tulianza kwanza ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Moshi, alafu baadaye tukaenda mpaka 2018 19, tukaenda mpaka 19 20, tukaenda mpaka Arusha. Tangia tuanze haijasimama, na najua kuna watu wengine wanauliza treni bado ipo. Tunaenda safari tatu kwa abiria, kwa maana ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa safari zipo safari tatu, kwa kwenda na kurudi tunaenda safari sita. Hiyo treni haijasimama na hatuna mpango ya kusimamisha. Actually tuna mpango ya kuboresha zaidi ile njia iwe njia ambayo tunaweza tukiboresha vizuri.
Ndio.
Unajua tulipofanya ule ukarabati, unajua kwa mfano kama njia ya Arusha ilikuwa imepotea miaka 30. Kwa damage ilikuwa kubwa sana. Tulitumia maengineer wa ndani tukafanya ukarabati mzuri sana. Kwa sasa tunataka tuongeze ukarabati uwe mkubwa zaidi ili tuweze hata kwenda kwa spidi kubwa zaidi. Kwa sisi tunavyojipanga ndani kuboresha ile njia zaidi, pamoja na kwamba kuna ujenzi wa standard gauge huko mbele unakuja. Kwa hiyo na vile vile tumesha, nafikiri watu wa Tanga wameshaona kwamba tumefanya ukarabati mkubwa sana kwa station yetu ya Tanga ile. Kwa hiyo zamani ilikuwa kwamba ukishafika Korogwe inaenda Moshi, Arusha, alafu kuna kipande dada behewa moja linaenda Tanga na yenyewe tunairudisha hiyo. Sasa umezungumzia kuhusu kwamba kuna mataaluma mahala yanaonekana na treni haipo.
Ndio.
Ya, ni kweli. Unajua kwa mfano kama ninavyosema tulipoanza hapo huko 2016, hata mataaluma ya kwenda Moshi, Arusha yalikuwa yapo tu.
Ndio. Yapo.
Ya. Sasa najua watu wanaweza kuwa wanazungumzia na njia ya kutoka Kilosa kwenda Mikumi.
Ndio.
Mpaka Kidatu. Ile tunairudisha. Na kuna sababu za kibiashara kabisa kwa nini tunarudisha hiyo njia.
Okay.
Na mwaka huu serikali imeshatenga pesa tayari kwa ajili ya kuanza ukarabati huo na tutafanya ukarabati huo. Kuna njia nyingine ya kutoka Manyoni kwenda Singida, na yenyewe mpango wetu ni kurudisha ile njia. Kwa hiyo hizi njia wananchi sio kwamba tumeziacha tu. Na pengine wanatamani kuona pengine wangengoa yale machuma hata wakauze.
Ndio.
Hapana, hapana, tunarudisha hizo njia.
Hiyo njia. Haya, mtazamaji nikualike sasa, angalia saa kutagundua kwamba ni dakika 3-4 zimepita toka saa 4 kamili.
Yes.
Nikualike sasa tuzitumie pamoja nusu saa zilizobakia. Sokoine kutoka Kimara, Dar es Salaam, karibu kwenye kipindi. Sokoine kutoka Dar es Salaam, karibu.
Wa treni ya kutoka Moshi, ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi.
No, rudia swali lako, rudia swali tafadhali ya kusikia.
Lakini nasema mimi nilikuwa napongeza sana mkurugenzi kwa kweli kwa namna ambavyo treni yetu inafanya kazi kati ya Dar es Salaam mpaka Arusha.
Ndio.
Lakini sasa mimi nilikuwa namuomba tu kwamba kwa kweli kuna usumbufu mkubwa kwenye ukataji tiketi, kwa sababu unaweza ukafika pale mara unaulizwa kitambulisho, unaonyesha, unaambiwa mara sijui, unakuta yani mara unaambiwa sistimu iko chini. Yani kwa sababu hata Jumatatu iliyopita nienda kukata pale, kwa kweli nilienda pale kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 8 ndio nakuja kufanikiwa. Yani kwa kweli imekuwa kero sana. Alafu kitu kingine kwa kweli tulikuwa tunaomba, kwa sababu ndani ya treni kule kuna behewa ambalo lina baa. Sasa inafika saa 6 usiku watu tunataka tuendelee kunywa, wanatuzuia. Sasa kwa kweli imekuja kuwa kero sana. Alafu kingine kwa kweli hii barabara kutoka Pasua kabla hujafika Moshi mjini kuna vumbi inaingia ndani sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu unafika kule unakuwa kama ulikuwa unakimbiza mwenge. Kwa hiyo ni hayo tu nilikuwa na nani kwa siku ya leo, ndugu mtangazaji.
Haya, nitakufanyia mpango bwana nani, ile bai iende masaa 24.
Kwa kweli.
Tunaye mkurugenzi hapa. Haya, tumjibu.
Ya, kwanza nikushukuru sana kwa kutupongeza kwa hilo, na kama nilivyoahidi watu wa kaskazini kwamba ile treni kwa kweli lengo tulionalo kama shirika ni kuiboresha zaidi, na watu wa kaskazini tunawaahidi tutaitengeneza treni itakuwa ni nzuri sana. Ukiacha kwa maana ya mipango ya ujenzi wa standard gauge bado iko pale pale, na sisi tulishafanya Tushafanya study, kwa hiyo lakini iliyopo sasa hivi. Sasa kuna hili swala la tiketi, ni kweli kwamba kuna wakati system zinakuwa down, na imani kwamba ni swala ambalo ningependa nilitolee majibu mepesi. Tutalichukua kuangalia kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Lakini vile vile kama wasafiri wanaweza kakata tiketi hata pa kwenye simu zao badala hata ya kuja kupanga mstari.
Ndio.
Lakini ni kweli kwamba si watu wote wana smartphone. Kwa kuna watu wengine inabidi waje.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitalichukua hili. Hata hili swala la kufungua baa masaa 24 nitalichukua na nitazungumza na watu wangu tuone kwa nini kama watu wanataka kunywa na ni sehemu ya biashara, kwa nini isifunguliwe kwa masaa 24? Kwa hiyo na hili najua nitalichukua na Disemba ya kwenda Christmas imekaribia sana.
Ndio.
Ya kwa hiyo nafikiri ni wakati wake mzuri wa kulichukua. Kwa sehemu ya kwenda kutoka Moshi kwenda Arusha ni kweli kuna vumbi. Na ile vumbi inachangiwa na vitu vingi. Kwanza kuna wafugaji wengi sana pale katikati wa ng'ombe. Sasa unakuta kwamba wale ng'ombe wanatembea kando kando ya reli, wanatifua zile nini, yani ardhi.
Ndio.
Unajua treni inapo brake zake ni za hewa.
Za hewa.
Kwa hiyo wanapo nini kwenye braking zile inapiga chini, kwa hiyo ile vumbi inaruka.
Inatifua vumbi.
Lakini kama nilivyowaambia kwamba shirika tunajipanga kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa, na huo ukarabati mkubwa utajumuisha na kunyanyua lile tuta kwenda juu kidogo, ambapo hata kama ng'ombe wakipita kule chini hawawezi kufikia kwenye tuta.
Ndio. Ndio. Haya, yuko Timothy kutoka Morogoro.
Kwa hiyo nimhakikishie kwamba nimeyachukua.
Timothy. Sasa Timothy kutoka Morogoro, karibu.
Mimi swali langu
Ndio.
ni kwamba nilikuwa nauliza hii treni ya mwendokasi, je, itazinduliwa pale bwawa lile la kule la ule mradi wa Mwalimu Nyerere kule itapokamilika au itatumia umeme huu?
Ndio. Ndio.
Maanake itatumia umeme mkubwa zaidi.
Hebu uliza vizuri. Hebu umeelewa?
Nimeshamuelewa.
Swali langu nauliza ni kwamba je, hii treni ya mwendokasi itatumia umeme huu ambao tunautumia sasa hivi au itazinduliwa pale ambapo bwawa itapokamilika
Nimeshamuelewa.
Okay.
Okay.
ndio inaweza kufanya kazi?
Aha.
Maana umeme unaoshauriana umeme ni mdogo au
Haya, asante, umeeleweka nadhani.
Yeah.
Umeme.
Yeah, kwanza nikuhakikishia kwamba treni kama sisi na TANESCO kwa kushirikiana tuna umeme wa kutosha wa kulani kuweza kuendesha treni yetu. Na wananchi wasio na wasiwasi kwa sababu kwanza tuna vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza kinatokea Kinyerezi kwa maana umeme wa gesi, na kingine tumeunganishia Morogoro kwa maana umeme wa maji.
Ndio.
Lakini vile vile kitu ambacho ni kizuri kabisa ni kwamba tuna njia yetu, unafikiri ukifika maeneo ya Kinyerezi au maeneo ya Pugu, unaona kuna line, transmission line imejengwa mpya hivi karibuni.
Ndio.
Ile ni kwa ajili ya treni tu. Na ile transmission line iko tumeunganisha na main grid, grid ya taifa. Maana yake uzalishaji wote unaoingia kwenye grid ya taifa, sisi tunaweza tukapata ule umeme. Maana yake ni nini? Maana yake sisi tunakosa umeme tu iwapo nchi nzima haina umeme, kitu ambacho hakiwezekaniki.
Haina umeme.
Cha pili, treni zetu hizi ambazo tunaleta hizi za kisasa zina uwezo wa kwenda dakika 48 bila ya kuchukua umeme live moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kama kuna hitilafu imetokea ndani ya dakika 48 inaweza kuwa tutakuwa tumesharudi. La tatu, iwapo kama kuna matatizo kabisa, sio kwamba pamoja kwa tutumia umeme, sio kwamba diesel engine, yani engine ambazo tunatumia diesel hazipiti. Tutakuwa nazo na nyewe za akiba. Ingawa tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya shunting, lakini kama kuna tatizo kubwa limetokea kwamba hiyo umeme umekatika nchi nzima, tumeenda dakika 40 umeme hujarudi, kwa hiyo tunaenda hiyo ya tatu.
Hujarudi.
Kwa hiyo nina imani kwamba katika hili na by the way sisi sio kwamba tunahitaji umeme mkubwa sana. Unajua watu wanapoona train inapita, transmission yetu line yetu ni kV 200 220.
Umetaja hapa kwamba kuna vitu vya kutumia diesel. Kwa nini usiniambie vitumie gesi tukiamini kwamba tuna gesi ya kutosha? Kwa nini sio matazamio ya kutumia gesi yetu zaidi kuliko kutumia diesel ambayo tena tunatakiwa tuinunue toka nje kwa fedha za kigeni?
Yeah, in fact labda sasa kwa sababu mambo mengine sikuwa sijaulizwa. Tumezungumza na wenzetu wa DIT kuona Wanafanya utafiti kwa ajili ya kuona vichwa vyetu tunaweza tukatumia kama vya gari, kwa vinaweza vikatumiwa, vinaweza vikatumia gesi na vikalani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakifanyia majaribio na nisingependa nikizungumza hapa.
Haya. Kwa sasa.
Yes.
Haya, mtazamaji, bado tuko tunapokea Beatus tuko wapi? Beatus tuko kwenye laini ya simu. Hello.
Hello?
Karibu Beatus.
Sawa.
Nikumbushe uko wapi na karibu kwenye Twende Pamoja.
Nipo Mwanza na nilikuwa nahitaji kuulizia kuhusu habari za tiketi. Mtu ukiwa umekata tiketi unakuwa unasafiri kwa hiyo siku moja au unasafiri baada ya siku ngapi, ili tuweze kufahamu katika kusafiri kwetu.
Ndio. Aha.
Na pia katika zile nauli zina madaraja kama VIP au nauli inakuwa ni kwa pamoja ni au sawa kwa wote?
Unaulizia kuhusu kwenye SGR?
SGR.
Ah, okay, sawa.
Yeah, kwa tiketi zile Mr. Beatus,
Ndio, Beatus.
tutakuwa na kwanza tutakuwa na madaraja mbalimbali. Tutakuwa na business kwa maana afu tutakuwa na economy. Mtu anaweza akasafiri. Na ujue kwamba kuna baadhi ya mabehewa watakuwa na gorofa ya juu na chini. Kwa hiyo inawezekana kwa kibiashara watakao kaa juu kule, kwa sababu kuna kautalii unaweza kuwapeleka kwa watu wa business, afu na kwa chini. Kwa hiyo tutakuwa na hizo category au
Na mabehewa kumbe yana ngazi ya ghorofa.
kuna baadhi yatakuwa na gorofa, kuna baadhi ya katika yatakao kuja yatakuwa na gorofa moja.
Ah.
Yeah, kwa hiyo yeah, kutakuwa na business na kutakuwa na business na economy class. Na bei zake zitatofautiana. Swala kwamba unapokata ticket unasafiri siku hiyo, nafikiri tutatoa ile nini flexibility kama nilivyosema kwamba mtu anaweza kwa mfano mtu anataka anasafiri kutoka Dar es Salaam Dodoma.
Ndio.
By the way, Dar es Salaam Dodoma tunasema ni masaa dakika 90. Lakini basically tumefanya simulation mle ndani hapa no, masaa matatu kwa maana ya dakika 180.
Dakika 90.
Lakini kutoka hapa mpaka Morogoro dakika 90. Lakini tumefanya simulation zile simulation, yani majaribio ya kwenye nini tunafanya wataalamu.
Majaribio.
Inaonekana kama unaweza kutumia kama dakika 84. Sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma tukiwa na train ambayo tutakuwa nayo express.
Ndio.
Inatoka Dar es Salaam inasimama Morogoro. Ikitoka Morogoro tunaenda Dodoma. Unaweza kutumia chini ya masaa matatu.
Chini masaa 3.
Pengine inaweza kuwa ni saa 1 na dakika 45 na dakika 50.
Haya.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu watataka kuwa watakata tiketi pengine ya mwezi mzima. Kwa hiyo tutaruhusu hiyo flexibility kwa mtu anaweza akakata tiketi akalodi mle kwenye kadi yake na akatumia kwa mwezi mzima.
Ya mwezi mzima. Haya, Faraja kutoka Dar es Salaam, karibu.
Haitakuwa kama simu kwamba ukishaweka ikishafika siku inakata, haitakuwa hivyo.
Ndio. Hapana.
Yes.
Halo.
Faraja, karibu kwenye Twende Pamoja.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Faraji John Magandila, nipo Kawe.
Ndio. Ndio.
Labda nataka nipate kujua, maana yake Watanzania wote tunajuana tabia zetu. Humo ndani kuna kamera, kwa sababu ili tuwajue waharibifu wa viti vyetu, maana viti naona ni vizuri, vimependeza kiasi ambacho tunaweza tukajivuna kwamba tuna nini.
CCTV.
Sasa je, kamera zipo ili tuwabaini wale wenzetu watakaoingia humo ndani kwa nia mbaya?
Sure.
Maanake wanaweza wakaja na wembe, wakaja na kisu, ili mradi tu waharibu siti ziwe chakavu kabla ya muda wake. Asante sana.
Aha. Asante. Anauliza kamera ndani ya treni, lakini tusaidie pia kwenye barabara yenyewe, kwenye reli yenyewe.
Yeah, yes.
Kwenye reli yenyewe usalama ukoje?
Yes. Tutakuwa na CCTV kwenye station zetu zote, lakini kwenye train zetu na zingine tutakuwa na CCTV.
Ndio.
Na bahati nzuri signaling yetu kutakuwa na watu ambao kwenye control room wako Dar es Salaam. Wanaweza kaa na wanaangalia vitu vyote vinavyoendelea kwenye train. Lakini vile vile kitu ambacho ni cha msingi kabisa, kila station yetu ambayo tumejenga kuna kituo cha polisi tumeweka, na ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha.
Aha.
Kwa hiyo tutakuwa na CCTV na watu watakuwa weza kuangalia live kila wakati.
Haya. Kila wakati.
Yes.
Wakati ukienda kupokea simu yako, wakati mwingine nitakuwa pia na maswali ya kwangu mimi.
Na tutakuwa na wifi.
Wi-Fi pamoja.
Kwa mtu, kwa maana ukitoka Dar es Salaam hapa mpaka Mwanza, sisi hatupotezi network, imepoteza. Itakuwa unaweza kuchat all the time, all the way.
Muda wote.
Yes.
Hapo uta TikTok hapo watakuwa wanaposti muda wote, safari nzima wanaposti kwenye mtandao.
Yes. Na tutakuwa na live TV vile vile. Yes. Yes.
Nisaidie sasa katika hii reli nyingine ambayo sio SGR, inapotokea ajali, ni namna gani shirika linahudumia hawa wahanga wa ajali hii inapotokea hii treni kwenda kaskazini kwenda Mwanza ambayo sio SGR, utaratibu ukoje?
Yeah. Okay. Yeah.
Au ikitokea ajali namna gani mnaowahudumia?
Uzuri, unajua kitu kimoja, uzuri wa treni, Vitu viko order sana.
Ndio.
Yaani treni ukae pale ukaanza kufikiria ufanye nini. Kwa kama kuna kwa mfano ikitokea ajali.
Ndio.
Sasa kwa maana ni kwamba watu hawezi kuendelea na safari. Kuna utaratibu wake. Na ajali kwetu unapotuambia ajali mara nyingi tukuulize sisi tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa mfano treni ikisimama kwenye section, yani katikati, si unajua kuna station Dar es Salaam na Pugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikisimama katikati hapo, hiyo ni ajali kwetu.
Aha.
Sasa hiyo definition tofauti kidogo.
Ndio.
Lakini vile vile kuna ajali ya maana kwamba the element labda tairi limetoka pale kwenye nini, kwa hiyo inabidi wasimame waangalie.
Ndio.
Sasa tuna utaratibu. Chochote kwa mfano kama ni ajali ambayo tunashughulika nayo, tuendelee na safari ndani ya masaa 8 na pengine hata chini, kutegemea na wakati.
Ndio.
Tunatakiwa tu kama ni asubuhi watu wapewe chai, wapewe chakula, lakini ndani ya masaa 8. Kama hatujapata mwafaka.
Amja tofauti.
Lakini vile vile priority nyingine ni kwamba tunaweza kuna wakati tunasafisha na mabasi. Nafikiri ndugu zangu wa Kigoma ni mashahidi sana. Kuna wakati tunakuwa na mafuriko pale Kilosa Gurwe.
Ndio.
Na bahati nzuri mimi mwenyewe naendaga pale. Tunaingia kwenye mabasi, tunaenda mpaka Dodoma, Dodoma tunaingia kwenye treni. So wakati mwingine tunaweza kutukana na utaratibu kwamba treni kama tumepata mafuriko pale katikati zinaishia Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo za Dar es Salaam zinaenda mpaka Morogoro, tunashuka tunaingia kwenye mabasi, tunaenda mpaka kwa kuna hicho. Lakini vile vile inapofikia wakati tunaweza hata kuwarudishia nauli. Mtu anasema kwamba bwana, mimi niko Dodoma hapa, nataka mimi niendelee na safari zangu, sina muda wa kunini wa kusubiria.
Ha.
Tunaweza tukampa nauli ya kwenda kule anakoenda.
Sasa haya, kwa mtazamaji kutoka Masasi, Mondole, karibu sana.
Yes. Naitwa Mondole.
Mondole kutoka Masasi. Karibu kutoka Masasi.
Haya, asante. Haya, asante.
Karibu, karibu.
Karibu.
Naitwa Mtutumbe Kondele kutoka Masasi.
Ndio.
Mchuchu.
Mimi napenda nimpongeze tu kakaangu hapo Mzee Kadogosa kwa kazi kubwa anayoifanya katika shirika hili la reli.
Ndio. Ndio.
Asante.
Lakini pia naomba kuuliza swali moja, sisi watu wa kusini, hata hii reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay ni lini itajengwa?
Mtwara Mbamba Bay.
Okay. Mtwara.
Haya.
Okay, kwanza nipokee hizo pongezi. Nafikiri kumpongeza Mheshimiwa Rais sababu sisi wengine katutuma ndio tunasimamia, lakini anayefanya kazi kubwa ni Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo tumepokea pongezi, lakini kwa maana ya reli ya kutoka Mtwara Mbamba Bay ni reli ambayo ni muhimu sana kwa sababu nafikiri hajapata muda tu wa kumalizia.
Ndio.
Kule tunazungumza ndio Liganga machimbo ya chuma yale na Mchuchuma iko kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni reli ambayo ni muhimu sana kwa maana ya kufungua, sio tu kufungua ile kusini, lakini vile kwa uchumi wa taifa. Kwa hiyo ninapozungumza sasa hivi najua kwamba kuna kamati ambazo zimekaa kwa ajili ya yale machimbo, lakini vile vile kwa maana sisi upande wetu tulishafanya study zote kwa maana ya kwamba kwa sababu kabla hujaanza ujenzi lazima ufanye study.
Ndio.
Kwa study zote zimeshakamilika na approach ya serikali kutokana na kwamba ilivyo hii reli, tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Kwa maana yake ni kwamba kuna biashara tayari. Kwa hiyo ni reli ambayo ni rahisi sana kuijenga kwa maana ya PPP, kuhusisha private sector. Najua kwamba kuna development ndani ya serikali ambayo hicho kinafanywa kazi. Kwa maana tutakapokuwa tumesha firm ile mkataba na wachimbaji wa madini, ni rahisi sana kuanza ujenzi moja kwa moja, kwa sababu upatikanaji wa pesa inakuwa ni rahisi.
Okay.
Kwa hiyo lakini serikali approach ya kule haitakuwa kama ya reli ya kati.
Ndio.
Kule tunataka tushirikishe sekta binafsi moja kwa moja.
Haya, tayari nimepata maswali kwa maana ujumbe fupi kutoka kwa mtazamaji wetu.
Yeah.
Nitakuwa nachanganya maswali haya nilionayo pamoja na maswali mengine kutoka kwa mtazamaji.
Yeah.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia Channel 10, twende pamoja. Maswali ni mengi, maana kwamba unaona una magani unathamini kipindi, lakini kuthamini mada tunayokuletea hapa na uzito wa mada husika. Naomba nisaidie sasa na vitu kama vitatu vinne kabla tujae kwenye masuala ya kutoka nje, nisaidie kipande cha kutoka bandarini hapa katikati, unaambia utakuja utaniambia kuna namna gani tuna connect na bandari yetu, lakini baadaye nitakuja na swala la msingi hapa.
Yeah. Okay. Yes, yes.
Tumeona hivi katikati kuwa kuna rais wa Kongo, kama sikosea alikuja hapa Mheshimiwa Rais na waziri wa ujenzi na wa ujenzi wa kutoka kule walikuja kuzungumza hapa mikakati ya kuhakikisha kwamba tunazindua hii TAZARA.
Yeah. Yes. Oh, ujenzi, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes.
Hili swala hadi kuhusu wewe.
Hili halitakuwa la kwako hili. Nadhani utatusaidia hapo, utatusaidia kwenye SGR.
Lakini hata sisi natuhusu sana. La Kongo linatuhusu hata sisi. Watu wa Tanzania na wahusu, lakini sisi natuhusu.
Utatusaidia hapo.
Ya kwanza ujue kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akilizungumza sana kwa kuzungumza, lakini na kwa maelekezo.
Ndio.
Inawezekana wakati mwingine azungumzi wazi, so nimesema hiki kifanyike, lakini kuna maelekezo ambayo sisi kama watendaji tunakuwa nayo kupitia wizara yetu, lakini mengine yanakuja moja kwa moja kutoka ofisini kwake, kwamba kama dhamira yake ya kufungua nchi.
Ndio.
Sasa kufungua nchi maana yake nini? Maana yake ni lazima tuwe na connectivity, yani tuweze kufanya biashara nao. Kwa hiyo treni reli tunayoijenga ni ya mizigo. Ni kweli kwamba tutaenjoy kwa masaa chini ya masaa 3 kwenda Dodoma, chini ya masaa 8 kwenda Mwanza kwa ndugu zangu huko. Lakini hiyo ni service tu, lakini kwa maana ya biashara yetu kwenye mzigo. Na ndio maana kwamba kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima tu connect na nchi zingine. Na ndio pengine inaweza kuwa ndio legacy yake kubwa sana kwamba ni rais ambaye anakuja kuconnect na Burundi, ana connect na DRC. Kwa hiyo ujenzi wa bandari kule tumeshaanza, nafikiri umeshaona kwamba huku tumehamisha reli ya zamani, reli ya zamani tumehamishiwa huku kwa actually ilikuwa ndio njia yetu ya zamani kunapita huko.
Ndio. Tumeona Jumamosi nadhani kwa siku, ndio. Ndio.
Ili tuachie ujenzi wa standard gauge uendelee kule. Na hiyo shughuli imesha inaendelea vizuri. Separation ya kwa maana ya daraja lile pale daraja la kuachanisha standard gauge na meter gauge imeshaisha. Kwa sasa tunaanza ujenzi wa maana wa kushuka huku chini. Tutafumua ile daraja, kuna daraja Mandela ile lazima, kuna daraja pale lazima tutatengeneza.
Ndio.
Sasa ujenzi umekuwa na kidogo uko complicated au umekuwa na kaugumu kutokana na mazingira yake, kwa sababu ujue wanajenga BRT. Kuna daraja kubwa linajengwa sana pale Puma pale.
Ndio.
Lile tunapita chini pale. Na huwezi kufanya ujenzi kabla mjanini. Kwa hiyo kuna interface ambayo itakiwa kufanyika, lakini kulikuwa na upanuzi wa bandarini vile vile, lakini vile vile hii reli imepita, tumebomoa viwanda vingi sana huku. Na viwanda huwezi kusema kwamba leo ondoka kesho. Kwa sababu kuna watu wana supply product, kuna market pale, lazima kuwepo na taratibu za kwamba hao jamaa wanapoenda kule wanakohamishia wanaanza productivity ni kabla hawajabomoa huko. Kwa hiyo kumekuwepo na vitu vya kujifunza. Kuna changamoto zake za kuingia bandarini, lakini sasa tuendelea vizuri. Tuendelea vizuri.
Tunaenda vizuri. Nisaidie, Kenya wana SGR. Ni namna kwanza tuambia tofauti SGR kule kwao na sisi ya kwetu, lakini namna gani sisi kama Tanzania tumejiandaa kuweza kuunganika nao ili kuunganisha Afrika Mashariki, kwa sababu tunasema biashara, tuna regional ya Afrika Mashariki, tuna SADC, tunasikia hii ya Kongo, Burundi inavyokwenda huku katika ndani ya Afrika Mashariki, kwanza Kenya, lakini pia tusi vibaya kutuambia kuhusu Uganda, kwa sababu bado tutatuishika Afrika Mashariki kama ushindani.
Yes. Yes.
Tafadhali.
Ya, kwanza kitu cha kwanza, ushindani kitu kizuri katika ndani ya East Africa. Kwa sababu ni katika ushindani ndio watu wanapata ubora waiza wa bidhaa au bei, ni kitu kizuri.
Ndio.
Lakini umezungumzia kwamba tofauti ya reli yetu na wao. Sasa umetaja nchi, ingawa sio, inakuwa a bit sensitive kuzungumzia nchi. Lakini reli yetu iko kipekee sana ukilinganisha na reli zingine. Kwanza reli yetu ukiangalia kwa mfano uwezo wa reli yetu kuchukua. Reli yetu imejengwa kama ya mining, yani kwa ajili ya madini. Axle yetu ni 35. Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ni kwamba 35 ukizidisha mara 4 ni 120. 140. Ukitoa tare weight 35 mara 4.
Ndio.
Kwa ukitoa tare weight maana yake sisi tuna uwezo bewa moja likaenda mpaka tani 100. Mabewa yetu sasa hivi yanaweza maximum ni tani 40.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni zaidi ya mara mbili ya hiyo. Na ukiangalia treni nyingi za Afrika, sio tu kwa Kenya, axle ni 25. Kwa reli yetu ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa sana. Ndio maana tunazungumzia malori 500 treni moja yenye tani 20 20.
Ndio.
Kwa huo uwezo. Ya pili, treni yetu inatumia umeme. Treni ya mzigo. Treni nyingi za Afrika zinatumia diesel. Umeme maana yake nini? Umeme ni cheaper 3 times ya reli. Kwa hiyo maana yake operating costs zitakuwa za chini.
Ziko chini zaidi.
Tunaweza kunini. Lakini kitu kingine, mwendo. Treni nyingi unazoziona zinajengwa ni kilomita 80. Sisi ni 160, mzigo 120. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ile turnaround, na ndio maana tunasema kwamba katika maana ya ushindani, kwa sababu ushindani unazungumzia turnaround, Lakini pili kuweza kufikisha mzigo kwa haraka zaidi unakokwenda.
Ndio. Sawa, nikushukuru, inatosha.
Kwa ndio.
Nikushukuru wewe umepiga simu na naomba mnisaidie kuto kupokea simu tena kwa sababu naona simu ni nyingi sana na muda umetukimbia. Nisome uchache kwa ufupi, ujumbe fupi ambazo umetumwa na watazamaji wetu.
Ndio. Yeah.
Anasema kwamba ninamuelewa sana mkurugenzi hapo na nampongeza sana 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 kwa kazi nzuri.
Asante.
Shida ya miradi ya reli ni hujuma ambazo wengi tunatumaini ni matajiri wenye maroli na mabasi.
Asante.
Mmejipanga vipi kushindana nao? Anaitwa Emmanuel Ikoro kutoka Dodoma.
Tunajipanga Emmanuel.
Mmejipanga vipi hiyo?
Kwanza kitu cha kwanza, watu wenye malori wajua hatushindani na reli. Tuna compliment, yani malori yanatu compliment sisi. Huwezi ukashindana na train. Na sisi hatuji kuwaondolea mzigo. Tunachosema tu ni kwamba wewe kama una mzigo wako unaenda Rwanda, weka lori lako Isaka. Kwa hiyo tutakuchukulia mzigo wako mpaka Isaka, ambao uta improve margin, lakini tunategemea vile kwa mlaji wa mwisho utampunguzia bei. Sio kwamba hilo margin inakuja mfukoni wako moja kwa moja. Kwa hiyo basically sisi tunakuja kwa watu wenye malori ni neema kubwa. Na nafikiri ni kitu cha kutoa elimu tu. Kwani unaosha kufikiria kwamba Scania nyingi zinatoka wapi?
Of course natoka nje Ulaya, UK.
UK. Au Volvo au whatever inatoka UK.
Ndio.
Lakini kule treni zao zikoje?
Zinaenda kufanya biashara pia.
Sasa hakuna, hatushindani. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kuzungumza na kuelewana. Kwa hiyo tutaendaje?
Hai. Nikushukuru. Anasema ndio.
Na by the way tutashirikisha private sector. Tutakuwa na open access, mtu anaweza kuleta treni yake akalani, na nafikiri sheria wizara inaifanyia kazi, tulishatoa input zetu tunaifanyia kazi, tutakuwa na open access. Kwa maana ya kuileta private sector kwenye reli, tushirikiane nao kutengeneza pesa. Na ndio maana serikali inatengeneza mazingira ili watu waweze kutengeneza pesa.
Anasema napenda kushauri kuwa huu mradi wa SGR ungeendelezwa katika mikoa yote ya Tanzania ili kurahisisha usafiri wa mikoani. Ni mshauri huu.
Okay. Ni ushauri tunachukua, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa mfano kupita tu reli kutoka hapa mpaka Mwanza, mpaka Kigoma, almost tunazungumzia zaidi ya mikoa, nusu ya mikoa au 60% ya mikoa ya Tanzania imepitiwa. Na tukijenga na kusini na ile ya kutoka kaskazini, maana yake tutakuwa tumepitia almost karibu mikoa yote.
Anasema katika vitu ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekavifanya kwa usahihi sana ni kumpa Kadogosa mkurugenzi wa reli.
Yeah.
Unafanya kazi nzuri sana sana, Mungu akutangulie.
Asante.
Haya, anasema anaitwa Egidi Sanga.
Asante, amina.
Hiki kipindi ndio pekee kinachomsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kila Jumanne tunapata ufafanuzi mzuri sana. Naomba ufafanuzi wa ziada kuhusu tiketi za mitandaoni zinasumbua sana. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuchagua Channel 10 na kupongeza Twende Pamoja. Asante sana mtazamaji. Swali hilo anataka ufafanuzi kwenye hili.
Ya, nafikiri kwa sababu nishalijibu katika kule mwanzo ni kwamba najua pamoja nafikiri tatizo kubwa ni upungufu wa safari zetu. Kwa hiyo nisema kwamba tunapokea mabehewa, serikali imeshatoa pesa, tuna mabehewa ambayo tuna ukarabati, lakini mwezi ujao tunapokea, mwezi wa 11 wiki ya kwanza tunapokea mabehewa karibu 22.
Ndio. Ndio.
Tutaongeza safari zaidi. Baada ya kuwa na safari tatu tunaweza kuwa na safari 4, lakini lengo ni kwamba kama tukiweza kufikia sehemu ambapo kwamba kila siku inatoka train, hizi usumbufu au watu malalamiko yatapungua sana.
Sasa. Haya, mtazamaji, muda wangu si rafiki tena, naomba maswali haya mbele yenu nimkabidhi ayasome ili aweze kuyafanyia kazi kwa wakati wako.
Na uhakika. Oh, okay.
Lakini kwa tamati, namna gani mwananchi wa kawaida uwepo wa SGR na reli hii inamsaidia katika maisha ya kila siku? Yeye itamsaidia vipi? Maana tukisema tu hapa serikali itapata itakusanya, yeye kama mwananchi wa kawaida namna gani reli ya SGR inaenda kumsaidia katika kuleta ajira na mambo mengine mbalimbali, biashara na uchumi, itamsaidia vipi?
Yeah.
Kwa ufupi sana tukielekea tamati.
Yeah. Kitu cha kwanza ni kwamba kuna faida za muda mfupi ambao tunazipata wakati wa ujenzi. Kwa mfano tunazungumzia sasa hivi, kwa mfano vipande viwili tulikuwa na zaidi ya watu 16,000 wanafanya kazi. Lakini ukijumlisha kwa pande vyote tunazungumza zaidi ya watu 20,000 wanafanya kazi. Hiyo ni moja kwa hiyo ni za moja kwa moja.
Ndio.
Lakini ujue kuna thamani, ule mnyororo wa thamani. Tunakadiria zaidi ya kazi 100,000 watu wanaoendesha malori, wanaoleta si chakula, wanaofanya nini. Kwa kwanza kuna ajira za moja kwa moja za nini. Lakini vivyo ujue kwamba kuna simenti. Kwa mfano tumetumia zaidi ya mifuko milioni 24.45. Hiyo ni viwanda vya kwetu. Na leo kuna wakati watu walishangaa kwamba simenti ilikuwa ni shida kuipata.
Ndio.
Viwanda vya kwetu tunazalisha. Serikali inapata kodi, lakini vile vile maana yake ni kwamba ni biashara zinafanyika, mzunguko wa pesa unakuwa mkubwa. Lakini vile vile tuna wakandarasi na zabuni.
Zaidi ya 1713 wanafanya kazi, ambao wamelipwa zaidi ya trilioni 1.879, ambao hizo pesa zinarudi kwenye mzunguko. Hao ni Watanzania, unaona. Kwa hiyo kuna hizo faida za moja kwa moja. Sasa kuna faida za muda mrefu. Tunazungumzia masaa 3 kwenda chini ya masaa 3 kwenda Dodoma. Maana yake ni kwamba ina wanaita kuongeza quality ya maisha ya watu inaongezeka. Muda, unajua muda ni muhimu sana.
Sawa. Mkurugenzi, nikushukuru sana.
Kwa muda, lakini kuna viwanda kwa sababu reli ni kuchochea viwanda, maendeleo, lakini tuna connect na nchi ya DRC. Maana yake ni watu kuchangamka sasa kutengeneza pesa. Kwa hiyo manufaa ya ujenzi wa reli pamoja na mapesa mengi tunayotumia ni makubwa mno, na ujue reli itaenda kwa miaka 100.
Nikushukuru sana kuwa na wewe.
Asante, asante.
Mtazamaji, kushukuru kwa muda kwa thamani ni saa moja kama nusu saa hivi tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la reli Tanzania Bwana Masanja Kadogosa akiwa anafafanua mafanikio na uendelezo wa SGR, ujenzi na maendeleo ya reli chini ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, wewe utakuwa shahidi, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tunaona utekelezaji na mwendelezo wa reli hii. Alisema kwamba kazi iendelee na ameendelea kufanya kazi katika miradi mbalimbali. Bado tuko na wewe. Mungu akijalia akitupatia afya, insha Allah tunatarajia wiki ijayo tuwe na watendaji hapa kutoka DART. Na kuita hapa sasa mkurugenzi wa DART tuje tuzungumze kwenye DART katika miundombinu ya DART iko namna gani, tuzungumze pamoja. Na kuita hapa hewani ili nisipate ile sababu ya kusema oh, majukumu yalikuwa hatuna nafasi. Tuje hapa tuzungumze, twende pamoja na Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima ya Twende Pamoja. Baki na Super Channel 10 kwa kipindi kinachofuata. Asante na wakati mwema.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.